Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo nimeamua kukusogezea exclusive interview pamoja na watu kutokea Busati TV. Niko na moja ya memba ambao wanafanya kazi kutokea Busati TV. Hawa bwana ni waigizaji ambao wametuletea Mama Mzazi, wametuletea House Girl, wametuletea story nyingi nyingi nzuri ambazo nyingine zina mahusiano ama mapenzi, lakini pia nyingine ni za mafunzo ikiwemo hii Mama Mzazi. Mimi nimefuatilia japokuwa sio sana. Ni Mama Mzazi au ni Mama Yangu?
Mama Yangu.
Mama Yangu eh?
Yeah.
Lakini pia ina sound kama Mama Mzazi.
Yeah.
Okay, ni Mama Yangu. Ukiingia kwenye YouTube channel ya Busati TV basi utapata nafasi ya kutazama hizi kazi, lakini pia utaelewa huyu ambaye nimekaa naye hapa ni mtu aina gani, amefanya nini kwenye House Girl, lakini pia kipi ambacho hasa kimenivutia mpaka ikafikia hatua nikaja leo kufanya nao interview. Mimi naitwa Len na hii ni Mbengo TV. Kaa nami ili tufahamu vitu vingi ambavyo tunatamani kuvifahamu kutokea kwao. Ndugu yangu aliendaga akatoa taraka, lakini mwisho wa siku akajifanya kasahau. Ilikuwaje katoa taraka, sababu iliyompelekea kutoa taraka. Tena hakutoa moja, alitoa hizi tatu, afa anasema sijampa mimi talaka, haki ya Mungu sijatoa talaka. Kumbe bwana alitoa rushwa. Niambie ndugu yangu.
Fresh vipi?
Safi, harakati zinasemaje?
Safi kwema.
Kwema kabisa, tunamshukuru Mungu. Pongezi kwanza kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya Busati.
Asante sana.
Tungependa tumfahamu wewe ni nani, lakini pia jina lako halisi, tukiachana na lile ambalo tunaliona kwenye House Girl, tukiachana na lile ambalo tunaiona kwenye story ya Mama Yangu, tukiachana na lile jina ambalo tumelizoea kuliona huko, tukufahamu jina lako halisi, ni mwenyeji wa wapi, in short historia fupi kukuhusu wewe mpaka tunalipata jina lako hili ambalo tunalitazama sasa hivi.
Mi kwa majina kamili naitwa Mwachiko Shaban.
Okay.
Haya ndo majina ambayo nilipewa na wazazi wangu.
Okay.
Ya, lakini katika harakati za kutafuta ugari ndipo nikaamua kujiita Chiko. Na hii Chiko imetokana na Mwachiko ile ile, nimeamua kutoa tu kuua baadhi ya herufi ili nibaki na jina ambalo nahisi kwamba lita sound better.
Okay.
Ya, hilo ndo jina ambalo kwa sasa hivi natamba nalo. Japokuwa na majina mengi sana kutokana na kazi nyingi nyingi ambazo nimezifanya. Kwa mfano sometimes nikienda sehemu wengine wananiita Msando kutokana na tamthilia ya Connection ambayo inaruka Azam TV sasa hivi.
Yes.
Ya, lakini huku online ukizungumzia House Girl najulikana kwa jina la Chiko ambalo pia ndo nickname yangu ambayo natamba nayo kwa sasa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Historia ya Chiko ama Mwachiko kidogo tuifahamu, ni mzaliwa wapi, mwenyeji wa wapi, lakini pia historia yake ya sanaa mpaka hapa ambapo tunamuona sasa hivi.
Chiko kama Chiko ni mzaliwa wa Masasi Mtwara.
Okay.
Ya, mama yangu mimi ni Mngoni wa Songea, lakini baba yangu ni Makua wa Masasi Mtwara. Ya. Kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba nilisoma shule ya msingi Ruangwa, ipo mkoani Lindi, lakini form 1, pre form 1 mpaka form 4 nilisoma pia Lindi, shule moja inaitwa FPCT Ruo. 5 na 6 nilisoma Mwinyi High School ipo Mkuranga, na chuo kikuu nilisoma Dar es Salaam Mabibo.
Okay.
Ya. Lakini baada ya hapo ndipo sasa nilipata chachu ya kuendelea zaidi na sanaa nikiwa chuo. Chuo ndo sehemu pekee ambayo nilikuwa na uwanda mpana wa kufanya sanaa kwa sababu nilikuwa very flexible. Masomo yalikuwa ni bani sana kwa sababu ulikuwa ukiingia darasani almost masaa mawili, masaa yaliyobakia yote unakuwa free. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuangalia kwamba what if nimemaliza chuo nimekosa ajira, kitu gani ambacho kitanifanya ni survive mjini. Nikaona kabisa sasa talent inabidi pia niipe kipaumbele kuliko kubweteka kwamba nitaajiriwa, nitaenda hapa na hapa. Lakini the more nilivyokuwa nafanya sanaa hasa hasa ya uigizaji, ndio the more nilikuwa pia najaribu kusema kwamba kwa nini niajiriwe baada ya kumaliza chuo. Nikawa najaribu ku brainstorm, lakini sikuweza kupata majibu ya kwa nini niajiriwe. Ndipo sasa nikawekeza nguvu zaidi kwenye sanaa na nashukuru Mungu niliweza pia kuproduce movie yangu ya kwanza nikiwa chuo. Na nilifanya uzinduzi pale, nilimwalika mkuu wa chuo na baadhi ya walimu na wanafunzi wengi waliitika, na wasanii wengi wa kuimba pia niliwa invite, waliweza kuja, akina Mr. Brew alikuja kunisupport na wengine wengi sana.
Wengi sana kina Saji na kipindi hicho ni wa moto, Saji na Saji na kweli walikuja kutusupport, even though niliwapay, lakini mimi nasema kama ni support kwa sababu pesa ambayo ni
Kwa sababu ulikuwa bado mchanga hata hivyo kwenye industry.
yeah.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya kufanya ule uzinduzi kujaza watu namna ile, ndio kitu ambacho kilini motivate sana sana kusema kwamba kumbe naweza nikaendelea kukaza na nikapata matunda makubwa sana kupitia hii sanaa ambayo niko nayo. Ndipo sasa nilivyomaliza chuo nikawa niko huru zaidi, kwa maana kwamba masomo yalikuwa ni bani, nikawa sasa na nimewekeza zaidi jitihada nyingi kwenye sanaa. Ya mpaka leo hii nashukuru Mungu kwamba at least kuna step nyingi sana ambazo nimezipiga kutokana na uthubutu ambao niliweza kufanya kwa kipindi hicho.
Kipi kilikuvutia ukaamua kuingia kwenye sanaa? Tukitazama kwa kipindi kile sanaa ilikuwa hailipi, tofauti na kipindi hichi cha sasa hivi. Sanaa ya YouTube ilikuwa haiko sana, watu waliwekeza sana kwenye kutengeneza kazi za CD, kwenye kutengeneza kazi za kupeleka kwenye ma TV. What happened to your side mpaka ukaamua kuingia sasa kwenye sanaa ukasema mimi nitakomaa hapa hapa YouTube, mpaka sasa hivi umekuja kufikia hapa?
Kitu ambacho kilinisukuma kuwekeza nguvu zaidi kwenye YouTube ni kwamba ukiachana na uigizaji, mimi pia ni producer na produce filamu zangu mimi mwenyewe. Na ukijaribu kuangalia moja ya changamoto ambazo tulikuwa tumekutana nazo hapo katikati ni uhaba wa masoko. Unaweza ukawa na movie nyingi lakini huna kwa kuzipeleka. Sasa kama hauna kwa kuzipeleka, it means kwamba zinaoza ndani, utakuwa unajiangalia wewe na ndugu zako. Sasa si lengo kwamba nitengeneze filamu ikae kabatini. Hilo sio lengo kabisa, sio kwangu tu, kwa producer yoyote ambaye yupo nchini na nje za nchi. Sasa nikaona kabisa kwamba kwa nini nisitafute alternative way. Alternative way ni ipi? Nikaona kabisa kwamba kumbe tuna uwezo sasa wa kutumia hii platform ya YouTube ambayo sasa pia haina limitation ukilinganisha na kwenye TV, kwa sababu unapozungumzia TV kuna TV ambazo zinaonyesha labda zina mipaka kwamba TV hii ni Tanzania tu au hii ni East Africa tu. Kuna baadhi ya nchi huwezi kupata access ya kutazama kazi za TV hiyo husika. Kwa hiyo nikaona kabisa kwamba tuwekeze zaidi nguvu kwenye YouTube, kwa maana kwamba YouTube ni worldwide. Ukiwa Saudi Arabia, ukiwa Kenya, ukiwa Uganda na kadhalika. Ina maana kwamba popote unaweza ukastream ukaona kile ambacho kimewekwa na let's say na Busati TV au na channel zingine. Kwa hiyo nikaona kabisa kwamba this is the only platform ambayo tunaweza tukawekeza ili tuende viral pia worldwide, tufahamike na talent zetu pia zifanyaje, zifahamike pia.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kabla hatujazungumzia kazi yetu ambayo imenifanya mimi leo nimekuja naizungumzia House Girl, natamani tumzungumzie CHIKO kutokana na kazi anazozifanya tofauti tofauti, ikiwepo kazi ambazo zinapelekwa kwenye ma TV, na kama hiyo kazi ambayo umeizungumzia inaonekana Azam. Tuzungumzie huko. Maproducer wa kule wameona nini kwa CHIKO mpaka kufikia hatua kutamani kumweka kwenye nafasi zao na kufanya naye kazi? Tuanzie hapa.
Maproducer wa kule kitu pekee ambacho wamekiona ni real talent, kwa sababu ukijaribu kuangalia kwa tamthilia kama Connection, producer ambaye ni bosi wangu Adamu Kibaro, yeye sio kwamba ni producer mkongwe. Nafikiri hii ndo series yake ya kwanza kwa Tanzania kuiproduce. Sasa mtu kama yule kama anafika stage kuniamini, it means kwamba ana trust kile kipaji changu. Na nakumbuka wakati anani approach kunipa hili deal, alikuwa anafuatilia pia tamthilia yetu ya Siri ambayo ilikuwa inaruka pia pale pale Azam TV. Alikuwa akiangalia, anapiga picha scene ambayo let's say ameiona, ananitumia, ananiuliza swali lolote. Kwa mfano unakuta labda nimecheza scene then nimeangalia huku. Ananiuliza hapa ni director ndo alikuambia uangalie huku au ni wewe mwenyewe ulijiongeza? Mimi namjibu kwamba ni mimi mwenyewe niliona nijiongeze. Anafurahi basi aniambie chochote. Kumbe alikuwa anajaribu kunichunguza, je, huyu mtu naweza nikampa role kubwa na akaiendesha pasipo ya kunisumbua?
Na akafanya vizuri, okay.
Yeah, kwa hiyo it means kwamba kama ameweza kunipa role kubwa kwenye Connection, maana yake ni kwamba ni matunda ya kazi zile ambazo zilizopita ambazo alikuwa anaziangalia, na akatokea kuniamini akanipa nafasi kubwa, na nashukuru Mungu nafasi kubwa nilipata na imenisogeza pia mara mbili au mara tatu ya pale ambapo nilikuwepo.
Okay.
Yeah.
Kwa faida ya yule ambaye hajapata nafasi ya kukuona, mimi nimepata nafasi ya kuona kama mara mbili hivi, ila sio mfuatiliaji sana wa movies zinazoonyeshwa kwenye TV. Mimi ni mfuatiliaji sana wa hizi za YouTube kutokana na ndio soko langu lilipo na ndio watu wangu ambao mimi huwaga nazungumzaga nao sana. Kwa faida ya yule ambaye hajapata nafasi ya kutazama kazi zako kule, ama alipata nafasi ya kutazama lakini Haku catch up kwamba yule wa kule ndio huyu ambaye anaonekana kwenye series ya House Girl huku YouTube. Pengine umtajie kazi ambazo tayari umeshapata nafasi ya kuzifanya na zikapata nafasi ya kuonekana kwenye TV, na sio mara moja wala mara mbili. Ni series ambazo zimeonekana zaidi ya mara nyingi sana huko kwenye TV.
Ya, nikianza na Azam TV kwa sababu ndio nyumbani kwangu, sehemu yangu ya kujidai. Kuna tamthilia inaitwa Mtaa wa Kazamoyo. Mtaa wa Kazamoyo nimecheza kama Shukuru. Shughuli yangu kuu ilikuwa ni kuuza mahindi. Ya, nimecheza misimu minne yote kuanzia msimu wa kwanza mpaka msimu wa mwisho. Lakini ukiachana na Mtaa wa Kazamoyo, nimecheza pia tamthilia inaitwa Siri. Nimecheza kama detective. Nilikuwa askari mpelelezi wa kesi ya Michael kule. Kwa wale ambao walipata kutazama, it means kwamba tuko sambamba. Lakini ukiachana na hiyo, naizungumzia tamthilia ya Connection. Connection nimecheza kama Msando, ni wakili msomi, ya wakili wa Jasmine ambaye ndio main character. Kwa hiyo mimi ndio wakili wake wa kesi zote ambazo zilikuwa zinamsumbua. Nilikuwa jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha anashinda, anaendelea kuwa na burudani, hapati stress. Ya, bosi hapaswi
Bosi hapaswi kuwa na stress.
hapaswi kuwa na stress. Ndio jukumu ambalo nilikabidhiwa, ni moja tu basi, hakuna jukumu lingine. Na nilihakikisha hilo jukumu nalifanya ipasavyo pasipo ya kumkwaza bosi. Na aliniamini na sikumwangusha.
Unaona, ukimkwaza kibarua hauna tena.
Ya, tutafanyaje sasa? Kwa hiyo lazima nihakikishe kwamba naifanya kazi yangu ipasavyo.
Na hata kama kosa ni la kwake, inabidi tu umtetee ili mradi asionekane kuwa anakosa.
Ya, na ndio maana akaona kabisa amtafute mwanasheria ambaye yuko very konki kama mimi. Hizo ni tamthilia ambazo nimecheza kwa nafasi kubwa, ndio maana nimezipa kipaumbele. Lakini kuna zile tamthilia ambazo nilicheza au nilishiriki, lakini sio kwa ukubwa huo. Kwa mfano kama Fungu Langu, nayo nilicheza kama misimu miwili, nilikuwa mfanyakazi wa ofisi ya Newton's Dewdrop, lakini sijaweza kuzipa kipaumbele kwa sababu hata ushiriki wangu haukuwa mkubwa sana. Lakini ukiachana hivyo, ukija DSTV kuna tamthilia ya Laiti, nilikuwa kama mvuvi. Ya, nimeshiriki pia kwa kiasi chake. Kuna tamthilia pia inaitwa Pini, ilikuwa na Lucas Times, nimecheza mle kama Jose au mume wa Masha Love. Yes, kaka yake na Uchebe yule wa Shilole. Ya, nimecheza kwa nafasi kubwa pia kule. Ya, hizo ni series ambazo nimeroll kwa kiasi chake ya.
Sawa, pengine hapo yule ambaye alikuwa hamfahamu, akufahamu vizuri CHIKO ni nani, basi atakuwa anajua CHIKO ni yupi ambaye tunamzungumzia hapa. Hatumzungumzii CHIKO tu ambaye tunamuona YouTube, tunamzungumzia CHIKO ambaye tunamuona YouTube, lakini pia kwenye TV na baadhi ya series ambazo tumepata nafasi ya kuzitazama, lakini pia kwenye series ambayo inaendelea mpaka sasa hivi ya Connection. Na CHIKO, tuzungumzie kitu. Soko la filamu kwa upande wako unalionaje? Kwa sababu wewe ni producer, una produce kazi zako, lakini pia unafanya kazi za watu nje. Soko la filamu unalionaje kabla hatujaizungumzia House Girl?
Soko la filamu kwa sasa hivi kidogo tuseme ni gumu. Ya, sasa hivi ni gumu kwa sababu ukijaribu kuangalia hizi TV nyingi zimefunga. Nyingi zimefunga, hazichukui movie, na kama zinachukua ina maana yani kwa uchache sana. Unaweza kuta ndani ya mwaka wanaweza kusema tunafungua dirisha, lakini aina ya movie ambazo wanazihitaji kidogo kwa maproducer ambao wapo ndani ya nchi yetu kidogo kwao inawawia ugumu kutokana na quality ya movies ambazo wanazihitaji na quality ambazo maproducer wengi huwa wanaziproduce. Kwa hiyo kidogo inakuwa mgongano, lakini pia hilo hilo soko ambalo tunasema kwamba zinachukua filamu chache, pia muda mwingine linakuwa halipo. Kwa hiyo unaweza ukakaa kwa muda mrefu hakuna soko. Kwa hiyo sasa kama hakuna soko, it means kwamba maproducer wanakufa njaa. At least kidogo upande wa series masoko yapo, lakini sasa ukijaribu kuangalia pia ushindani ni mkubwa upande wa series, kwa sababu series zinazochukuliwa kwa mwaka ni chache, alafu idadi ya maproducer ni kubwa mno. Kwa hiyo hii pia tuseme kwamba serikali tusaidie kutafuta mbadala ili masoko yaongezeke ya nje na ya ndani, ili sasa tuweze kunufaika zaidi na zaidi kupitia kwenye hii sekta. Yeah.
Sawa, tuizungumzie sasa jambo letu ambalo limetuleta. Tuizungumzie House Girl. House Girl, kwanza pongezi. Nani kaandika House Girl?
Mwandishi wa House Girl ni Director Abdulkarim D.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Nini alifikiria mpaka akaandika House Girl? Maana tukitazama, mimi ni mfuatiliaji sana wa kazi za YouTube kama nilivyokuambia. Tukitazama kazi za house girl zimekuwa nyingi sana. Sana. Tukipita huku house girl, tukipita huku house girl, tukipita huku dada wa kazi, tukipita huku mfanyakazi wa ndani. Yaani mnachotofautiana ni uandishi tu wa majina, lakini kila kona tunayoingia ni house girl, house girl, mfanyakazi wa ndani, dada wa kazi, dada wa kazi, mfanyakazi wa ndani. Hivyo nini alifikiria mpaka akaamua kuandika house girl, ikiwa tukitazama kwa watu wengi hichi ndo kile kile wanachokifanya?
Mimi niseme kitu kimoja. Ukijaribu kuangalia sisi House Girl tumeproduce misimu mitatu na kila msimu una episode 60. Msimu wa tatu tumeproduce mpaka episode 70. Kwa hiyo maanake ukiangalia 60, 61, msimu wa pili tulikuwa na 61. Yeah, 60, 61 ni 121. Ukijumlisha 70 hizi na maana unazungumzia 190 episode hizo kwenye House Girl yetu sisi. Ukijaribu kuangalia hizo House Girl zingine hizo au wadada wa kazi wengine, hata episode 100 hawajafika. Sijui unanielewa? Kwa hiyo ina maana kama hawajafika, jaribu kuangalia episode 1 yetu sisi imepostiwa muda gani, alafu kaangalie pia episode 1 za hizo dada wa kazi zingine zimepostiwa muda gani, ndipo utakuja kugundua kwamba nani alianza na nani wamefuatia. Lakini pia niseme tu kwamba sisi ndo tulianza na House Girl na ilifanya vizuri sana na wengi iliwastaajabisha kwa sababu ukijaribu kuangalia YouTube kuna wakongwe ambao tulishazoea kuwaona wana channels kubwa kubwa, kina unazungumzia kina Clamvevo, kina Baba Joan, unazungumzia kina KP, wapo wengi sana. Sitaweza kuwataja wote. Lakini ukijaribu kuangalia sisi hatukuwa na ukubwa huu ambao sasa hivi tuko nao. Tulivyotoa House Girl kidogo ilifumuka kutokana na the way ambavyo ilisukwa, wengi ilitokea kuwagusa. Kwa hiyo ilivyowagusa watu wengi, YouTube kwa namna moja au nyingine watu wana design moja. Akiona kwamba penzi ya hasara imelipuka imeenda, kesho naye anawaza atoe penzi hasara. Kesho kutwa utaona kuna mtu mwingine tena penzi la hasara. Nini, anataka kutembelea ile title na nini, kwa sababu inakuwa tayari imeshaingia kwenye search engine na nini na kadhalika. Sio jambo baya kwa sababu wote tupo kwenye utafutaji. Siwezi kusema jambo baya kwa sababu as long as kwetu sisi wataangalia, kwa wengine pia wataangalia, kila mtu anapata riziki yake ambayo Mwenyezi Mungu amempatia. Yeah.
Hapo nimekuelewa. Kwa maana kuna baadhi ya watu niseme wamechukua kutoka kwenu ndo wakaweka hapo.
Yeah, of course. Na ndio maana nikakwambia nenda kafanya research, kaangalie episode 1 yetu sisi ya House Girl tuliposti muda gani, alafu kaangalie hizo House Girl zingine zote zimepostiwa muda gani, ndipo utakapokujua kwamba wa kwanza alikuwa ni nani.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, tukizungumzia house girl ya kwenu, mi nilikuwa shabiki na nilifuatilia kwa mara ya kwanza kabisa ilivyoanza kupostiwa, lakini sikufuatilia sana, nilifuatilia tu kipindi kile ambacho kivuruge huyu Kendi anagombana gombana na mumewe baba mkwe, kwa nini baba mkwe kaja nyumbani bila taarifa, sijui na nini, ugomvi hivyo. Nilifuatilia fuatilia kidogo, sikuifuatilia sana, lakini natamani nifahamu kitu kimoja. Pengine kwenye hii house girl ambayo mliifanya kuna mazingira fulani hivi ambayo kuna mtu alishawahi kuyapitia, pengine ya kuwa dada wa kazi ama kuibiwa mume na dada wa kazi au kuwa slay queen sana, au pengine ulishawahi kuyapitia ndio maana ukakaa chini na director mkakaa mkasuka hichi kitu, ama imekaje kaje?
Mwandishi alipokuwa analeta wazo la House Girl, yeye alikuwa amedhamiria kugusa maisha ya mdada wa kazi in general. Changamoto pia kuonesha ambazo mdada wa kazi anapitia. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia kwenye hii House Girl kwamba House Girl mwenyewe ambaye ni Zuu, mtanange wote ambao amepitia misukosuko, changamoto nyingi ambazo amepitia ni changamoto za wadada wengi wa kazi ambao wanapitia kupitia kwa mabosi zao upande wa kike. Kwa mfano unakuta mwanamke mke wa bosi ambaye naye ni bosi wake pia. Sasa unakuta sasa kuna kuwa labda mara nyingi wengi wanasema wanawake wakishakuwa pamoja Ukiwakuta wanaelewana ni ngumu sana. Yaani hata kama mmezaliwa tumbo moja, unaweza ukashangaa vitimbwi haviishi. Sasa sijui alikuwa anamaanisha nini, lakini sasa ukija kuangalia kwamba let's say kwamba wewe ni boss afu kuna mfanyakazi, afu huyu ana nidhamu, wewe mwenendo wako si mzuri, labda bwana wako hafurahishwi nao, anafurahishwa na tabia za huyu. Lolote linaweza likatokea kama ilivyotokea kwenye house girl yetu sisi. Lakini pia hii house girl imegusa sana jamii, kwa maana ya kwamba ukijaribu kuangalia hata watazamaji wetu sisi wengi wapo Saudi Arabia, nchi zile za Kiarabu, na wengi sana kule wameenda kufanya kazi za ndani. Kwa hiyo sasa imetokea kuwagusa mno, na ukiachana na hizo nchi, watu wengi pia wanafanyaje? Wanafanya kazi za ndani. Kwa hiyo wale wanaofanya kazi za ndani wamejaribu kuangalia maisha ambayo yapo kwenye house girl yetu sisi, wakirelate na real life ambayo wako nayo huko, wanaona kabisa kwamba kweli ina mechi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, mwandishi alijaribu kugusa maisha halisi ya mdada wa kazi na changamoto ambazo anakutana nazo ndani ya nyumba.
Sawa sawa. Pengine labda kwa nini haikuwa house girl na kunyanyasa watoto? End of the day afukuzwe kazi. Kwa nini iwe house girl na kutembea na mume wa bosi wake ama kutembea na bosi wake? Kwa nini iwe hivi? Kwa sababu tukitazama kwenye maisha ya ma house girl, kuna ma house girl tofauti tofauti. Kama sijakosea, juzi juzi hapa tumepata nafasi ya kuona house girl akiwa akimchanganyia mkojo bosi wake. Kama ulipata nafasi ya kuitembelea YouTube, Instagram za watu maarufu tofauti tofauti waliposti hicho kitu, kama ulipata hiyo nafasi. Kwa nini singekuwa house girl wa aina hiyo? Ikaja ikawa direct house girl wa kutembea na bosi wake. Kwa sababu tukitazama inatokea kwenye maisha, lakini kwa sasa hivi imekuwa aghlabu sana. Kitu kikubwa ambacho kinatokea kwetu na tunachojifunza nacho ama tunachokiona ni house girl kuteka mtoto, house girl kuiba mtoto, house girl kumtesa mtoto, house girl kumuua mtoto wa bosi wake, house girl kuwachanganyia vyakula na vitu ambavyo si vya kuliwa bosi zake. Kwa nini ilikuwa house girl wa kumuiba mume wa bosi wake?
Okay, iko hivi. Mwandishi anapoandika story mara nyingi anakuwa anaangalia pia aina ya characters wake ambao wanaenda kucheza, na anaamua yeye sasa watengeneze vipi hao characters washiriki husika wa hiyo story. Yeye kitu ambacho alikiona, alitaka huyu house girl asiwe mtu wa bad character, awe good character. Akiwa na good character, ina maana kwamba atatengeneza watu wengine watakuwa na bad character, ndio kina CHIKO, kina Kendi, na maana wale wamecheza bad characters, vivuruge, wamevuruga kweli house girl. Lakini kuna watu ambao waliwatengeneza wawe na good characters. Kwa mfano, kuna huyo house girl mwenyewe, yeye hakumuona house girl mwenye tabia mbaya, hakumuona, alimuona house girl ambaye kwanza mwenye hekima, busara, nidhamu, na ndo kitu ambacho wengi walikuwa wamekipenda. Na ukiangalia mashabiki wengi walitokea pia kumpenda huyu Zuu kutokana na the way ambavyo alivaa ule uhusika ambao alipewa. Ina maana ukijaribu kuangalia hata comment za YouTube, wengi ambao tunachukiwa pale ni mimi na Kendi.
Wewe na Kendi. Nikajua usomagi comments.
Mi ni mzuri sana kwenye kusoma comment. Mi ni mzuri sana. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia kwa nini tunachukiwa kutokana na aina ya ukatili ambao tumeucheza na nini. Haya, kwa nini hawa wanapendwa? Ni kutokana na the way ambavyo wamefanyaje? Wame perform kwenye nafasi zao ambazo wametengenezewa na nani? Na mwandishi. Kwa hiyo huyu house girl yeye alikuwa anaweza pia kumtengeneza wa matukio hayo, lakini yeye hakumtaka house girl wa design hiyo. Alimtaka house girl ambaye mwenye nidhamu, hekima na nini. Yeye ndo anyanyaswe, lakini sio yeye wa kunyanyasa watoto.
Sawa sawa.
Yeah.
Hapo nimekuelewa. Sawa. Kwa nini tumeenda misimu mitatu? Kwa nini tusingetengeneza kitu kimoja afu tukaenda msimu mmoja matata? Maana tuna season ya kwanza, tuna season ya pili na sasa hivi tuna season ya tatu na imeisha kama sikosei. Tunaienda season ya 4, si ndio? Okay. Kwa nini tusingetengeneza kitu kimoja?
Aha, iko hivi. Sisi tulikuwa na wazo la kwamba tunafanya let's say episode 30, tunafunga, tunaanza kazi nyingine. Na ndio maana kama uliona My Mother. My Mother ilikuwa baada ya kuisha House Girl tunakuja kuiachia My Mother. Lakini tulivyofika episode ya 30 bado watu walikuwa wanataka, tunasoma comment, tunaangalia comment nyingi, bado wanaitaka House Girl iendelee. Tukaendeleza mpaka episode ya 60, tukafunga. Lakini wakati tumefunga, Bado watu comment wanaitaka House Girl. Ina maana kama watu bado wanaitaka House Girl, tunafanyaje? Tukasema it's okay, haina shida, tuiachie My Mother kwa sababu ndio ilikuwa chaguo la ofisi, lakini wakati huo tunaendelea sasa na hii House Girl. Ina maana House Girl ni chaguo la mashabiki, lakini ofisi kama ofisi ina project zake zingine ambazo ilikuwa imeplan kufanyaje, kuziachia. Ya, ndio maana unaona tuliachia My Mother, tumeshoot kazi nyingine inakuja, tutaiachia very soon. Ziko kama mbili, kuna moja inaitwa Karma na nyingine inaitwa Snake Love. Kwa hiyo tutakuja tutaziachia hizo. Hizi sasa ndio msimamo wa ofisi kama ofisi.
Okay.
Lakini msimamo wa mashabiki, kwa sababu pia ndo mabosi zetu, tunawasikiliza sana.
Okay.
Tulifunga, kama uliangalia episode ya mwisho msimu wa 3, tuliandika kabisa kwamba ni final.
Ni final, yes.
Lakini ukiangalia comment kila sehemu tunapoenda, iwe Facebook, kwenye group letu, kwenye page yetu, ukiposti chochote kwenye community, hata ukiposti kazi ya mtu ukimcommunity mshikaji, comment ni zile zile, tunataka mwendelezo, tunataka tuone hatima ya CHIKO baada ya kukamatwa na polisi iko vipi, tunataka tuone mtoto wa fulani wa Zuu, tunataka tuone mtoto wa Zatiti, tunataka tuone hatima ya hiki hiki na hiki. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba tumeachia, kuna kazi tuliachia ambayo tulipanga tuachie episode 10 tu kwa sababu ya kubuy time wakati tunashoot project nyingine. Tunaiachia ile kazi, mwingine anakuja anakuambia hii hatuiangalii mpaka tuone House Girl mnaendeleza.
House girl inavyoenda,
Ukisoma comment ziko nyingi sana.
Yeah.
Aya, na kweli ukijaribu kuangalia haijaenda sana kama ambavyo tulikuwa tume expect. Lakini ukiangalia comment ndani ya hiyo kazi nakwambia sawa, hii tumeiangalia, lakini bado sisi tunaitaka House Girl. Kwa hiyo tukaona kabisa hapa, kwa sababu ndio mabosi zetu, acha tuwaandalie msimu wa 4 huku tunaandaa kazi nyingine ambayo pia tutakuwa tunaiposti, kwa sababu sisi kuposti kazi mbili kwa wakati mmoja kwetu sio shida, sababu tuna production team ziko tatu, tuna team A, tuna team B, tuna team C.
Tunaitaka house girl.
Kwa hiyo ina maana kwamba hawa watakuwa na deal na House Girl, hawa watakuwa na deal na kazi mpya mbili. Kwa hiyo sio shida kwetu sisi.
Sawa.
Yeah.
Hapo sasa nimekuelewa. Sawa, tukitazama mule ndani umecheza vizuri, maana tulikuwa hatujaifunua ndani. Tulikuwa tunaizungumzia kwa nje na cover yake na picha yake inavyoenda. Mule ndani umecheza vizuri, lakini mlolongo wa mule ndani wa CHIKO jinsi ulivyo ni mtu fulani hivi katili, ana roho mbaya, inafikia hatua anatuma watu kwa ajili ya kwenda kumuua fulani, anamwacha mke, lakini mambo ni mengi sana kwa CHIKO. Pengine upande wako hivi ambavyo umevifanya ndani ya House Girl ulishawahi kuvipitia kwenye maisha halisi?
Hapana, kwenye maisha halisi mimi haya mambo sijai kupitia kabisa.
Okay.
Ni kutokana tu na kwamba mimi ni msanii, kwa hiyo natakiwa nivae husika wowote ambao napewa kwenye nini? Kwenye script. Script inanitaka nicheze katili, nitacheza katili.
Okay.
Script inanitaka nicheze mpole, nitacheza mpole.
Okay.
Ikinitaka nicheze mwalimu, nitakuwa mwalimu. Nikitaka niwe engineer, nitakuwa engineer. Yeah.
Sawa sawa. Sawa. Na kuhusiana na Zatiti, ulikuwa unalazimisha ndoa. Umemwacha lakini bado una force. Kwa nini?
Kwamba na wewe unaungana na watu kwamba mimi nilimwacha Zatiti.
100%, kwa sababu ni kweli umetoa taraka.
Sasa kama ni taraka, mbona mimi mwenyewe mtoaji sikumbuki? Mimi sikumbuki kama nilitoa taraka.
Walikuloga. Walikuloga.
Huenda waliniroga kwa sababu mimi sikumbuki kama kweli nilimpa taraka Zatiti.
Sawa. Kama hukumpa talaka Zatiti, ile pesa ambayo ulienda kumpa mwenyekiti ilikuwa ya nini?
Ile pesa ni kwa sababu tu kuona kwamba hapa haki nadhulumiwa. Nadhulumiwa mke wangu. Kwa hiyo nafanyaje? Inabidi sasa nitumie nguvu, nitumie mbinu nyingine kuhakikisha kwamba hata mwenyekiti ana support au upande wangu, kwa sababu wale wote wameshaungana kunidhulumu mimi, sijui wamepewa kitu gani, sijui wamerogwa, sijui wamefanywa nini. Kwa hiyo basi the only option iliyobakia kwangu mimi ni kumwomba msaada mwenyekiti.
Unajua tukija kwenye hali ya kawaida ile ni rushwa ambayo umeitoa ili mradi mwenyekiti au upande wako, na ndio maana mwenyekiti akasema mimi nilipewa hela.
Hapana, ile sio rushwa, ile tunasema kwamba kwa sisi watu wa kemia tuliosoma chemistry huko tunasema motivation energy, kitia nguvu unampa mtu ili apate munkali au morali ya kufanya kazi.
Hakuna motivation energy ya design hiyo. Hakuna. Hakuna. Yaani ile pale ulitoa rushwa kwa ajili ya wewe kuonekana hukuwa umemwacha mkeo. Lakini nilichokipenda kwa mwenyekiti bwana, mwenyekiti alikuwa ni mkweli. Mwisho siku tu akasema ukweli na ndio likatokea lile timbuti. Sasa kwa nini ulitaka kupigana na baba mkwe?
Nimeona kabisa kwamba baba mkwe naye ameungana na maharamia wengine kutaka kunidhulumu mke wangu.
Unahisi ukipigana na baba mkwe ndio utapata mke?
Mimi nimeshavurugwa muda huo, nadhulumiwa vipi mke wangu hali ya kuwa ni halali yangu na sijampa talaka? Ina maana baba mkwe anataka kumuozesha mtoto wake mara mbili.
Sawa.
Tusubirie tuone season ya 4 itakuwaje, lakini mimi kabisa niko upande wa Zatiti na mumewe mpya kiukweli kabisa, Mr. Tasha, niko upande huo.
Yeah.
Wewe kama unaendelea na msimamo wako hamna shida. Labda kwa vile umemtia, kwanza subiri. Wewe ndio ambao umefanya Tasha akamwagiwa tindikali usoni.
Of course hiyo kazi amefanya kijana wangu Jordan ambaye ni yule amevaa overall kama umemwona, yule ni mtu kazi, ni mtu kazi kweli kweli.
Nakumbuka mtu kazi.
Ni mtu kazi haswa. Nimempa kazi amefanya kama nilivyohitaji. Amemwagia tindikali, ina maana kwa Tasha hawezi tena kuona mpaka anaingia kaburini. Hiyo pia itakuwa fundisho kwa wanaume wengine kuvamia vamia wake za watu. Mke wa mtu ni sumu, yule ni mke wangu, sijampa taraka. Unatoa wapi ujasiri wa kwanza kumparamia paramia?
Kwa hiyo bado unamtaka Zatiti.
Namhitaji leo kesho arudi nyumbani. Na sasa hivi kwa sababu yule jamaa ashakuwa kipofu, hana maana tena, Zatiti atarudi tu kwangu.
Inaonekana kabisa mganga wako hayuko sawa. Inabidi niende nikakupeleke tena, usijali, nitakupeleka kwa mganga mpya ambaye atakusaidia Zatiti arudi nyumbani, lakini huyu wa mwanzo aliyekwambia mpaka kumwagia tindikali mwenzio hayuko sawa. For real yani. Si umekubaliana na mimi? Nitakupeleka kwa mganga mpya kwa ajili ya kumpata Zatiti tu. Uko tayari?
Atarudi tu, usijali.
Sawa, mi niko upande wa Zatiti na mumewe Mr. Tasha, huko kwingine sipo. Tuizungumzie My Mother japo kidogo tu. Tumeona mule ndani mama yako ni kichaa, lakini mwanamke uliyekuwa naye hampendi mama yako kutokana na kutokuwa na akili. Kipi kilikuvutia mpaka ukatamani sasa kuingia kwenye mahusiano na huyu mwanamke mwingine ambaye unajiuliza alimpendaje mama yangu ikiwa anamuona kabisa ni kichaa? Ni Zatiti yule anaitwa.
Yeah.
Yes.
Siku zote mwanaume yoyote anataka sehemu yenye utulivu na amani. Ina maana kama mwanaume anataka sehemu yenye utulivu na amani, ina maana mimi nyumbani kwangu nilikosa hiyo amani kwa mke wangu ambaye ni Kendi. Kama nimekosa nikirudi gubu gubu, anafanya matukio ambayo hayana maana kabisa. Kwa hiyo nafanyaje? Najaribu kumuona kabisa pia hampendi mama yangu. Ina maana kama hampendi mama yangu aliyenizaa mimi, ina maana amefuata nini kwangu mimi? Ina maana kuna kitu tu ambacho kimemfanya awe kwangu ni mimi. Aya, sasa ukija kuangalia kuna mwanamke ambaye anampenda sana mama yangu. Ina maana kama anampenda mama yangu, nini kinakuja kutokea? Ina maana sasa mimi kama binadamu kuna kaupendo kanaanza kuhama mdogo mdogo nyumbani, kanahamia sehemu ile nyingine.
Anahamia sehemu nyingine.
Yeah.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo ndio sababu uliomfanya ukamwacha kabisa huyu kijana.
Of course.
Na pengine humu ndani ulishawahi kuwa na ndugu labda wa karibu ambaye kidogo ana matatizo ya akili?
Hapana, sijawahi kuwa na ndugu mwingine ambaye alikuwa na shida kidogo tofauti na mama yangu. Yeah.
Sawa. Tumeiona imeisha episode ya 30, lakini kuna kama mwitikio fulani hivi ulitokea, watu walipenda sana. Japokuwa bado tena kulikuwa kuna matamanio ya kuiona House Girl ikiwa inaendelea. Na pengine labda tutegemee kuiona My Mother ikiendelea kama ilivyokuwa kwa House Girl.
Sijui, ya Mungu ni mengi, lakini so far My Mother kama My Mother tulishaifunga. Tuliifunga kwenye episode ya 30 na ndio maana tukaleta mbadala wa hizo kazi. Na mara nyingi sisi tunapo produce kazi tunaandaa pia na mbadala wake kwamba hii kazi tunaifanya sasa hivi, lakini ikishaisha tutaleta kazi fulani. Kwa hiyo sijui labda huko mbele tukiona kwamba comment ni nyingi sana, kwa sababu hata mpaka sasa hivi kwenye House Girl huku tuna post, lakini bado kuna watu wanaiulizia My Mother. Kwa hiyo huenda kwa sababu tuna desturi ya kuwaheshimu sana mashabiki, huenda huko mbele tukaendeleza, huenda, lakini sijaahidi. Yeah.
Sawa, mimi niseme neno moja kwa mashabiki zako, lakini pia nini unaahidi kutokana na hizi kazi ambazo umetuletea? Kuna Love is Blind, tumeitazama japokuwa umeposti kidogo. Kuna kazi nyingine umeziposti, Snake Love, na tumeona teaser zake umeziposti huku. Nini ambacho unawaahidi mashabiki zako?
Mashabiki kama mashabiki wajiandae tu kupokea vitu vingi kutoka Busati TV kwa sababu tumejipanga vizuri sana kwenye kila idara, kwa maana ya kwamba kwenye story tutawaletea story ambazo kidogo zinasisimua, zina touch kweli kweli katika jamii, lakini pia kwenye performance, ina maana kwenye performance tunajaribu pia kupandisha performance za hali ya juu kwa wasanii wetu, wazidi kuperform vizuri na vizuri zaidi. Lakini pia Tumejipanga vizuri kuachia kazi mfululizo kama ilivyokuwa awali, kwa sababu kulikuwa na kipindi pia tunapost hadi episode 3 kwa siku na walikuwa wana enjoy kweli kweli. Kwa hiyo ule utamaduni utarudi, tutaendelea, japo tulidelay hapa mwisho, kuna siku 2 tujaposti, sio utamaduni wetu, kwa sababu tumejaribu pia kujitofautisha na YouTubers wengine. Wao wameweka utamaduni wao, wengine labda wanaposti kila baada ya siku 2, mwingine kila baada ya siku 1, lakini sisi tukasema tuwe wa tofauti, tuposti kila siku na sio episode 1, episode 2, ikibidi hata 3, sio mbaya sana, kwa sababu pia tukiwapostia mashabiki zetu wakienjoy sio hasara kwetu sisi na hata kwao pia sio hasara. Kwa hiyo wajiandae kwa back to back project. Yeah.
Bwana mtazamaji wa Mbengo TV, nilikuwa na CHIKO na tumepiga story. Ukumbuke yeye ndio producer ambaye anafanya kazi zote hizi ambazo tunaziona kwenye YouTube channel ya Busati TV, na tukae tuendelee kusubiri House Girl season ya 4, ama naweza nikasema msimu wa 4 unakaribia, lakini pia tusisahau kuendelea kutazama kazi zake ambazo zinaonekana huko kwenye TV zetu ambazo tuko nazo, haswa kwenye vingamuzi ambavyo tunavimiliki majumbani kwetu. Tuendelee kutazama kazi huko zinaendelea kupostiwa. Nilikuwa na CHIKO, mimi naitwa Line. Hii ni Mbengo TV. Thanks for your time.